Leo nataka nikupe siri moja kubwa sana juu ya tendo la ndoa. Kubwa sana. Yaani baada ya hili somo na kuhakikishia kuna kitu kitabadilika katika maisha yako. Nitakwambia vitu ambavyo hujawahi kuambiwa ama hujawahi kuvitafakari. Leo utavitafakari na utavifahamu. Karibu sana, naitwa Mwombeki Crispin, ni mwalimu na ni mshauri wa mahusiano. Baki na mimi tuweze kujua hizo siri. Badili namna unavyolifanya hilo tendo, ama badilika badilika katika namna unavyolifanya hilo tendo, unavyoshiriki hilo tendo. Nilisema tendo la ndoa ni jambo linalochosha, ni tendo linalochosha sana. Miaka yote mnafanya na mtu yule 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 vile vile, linachosha. Kwa hiyo kutobadili namna mnavyolifanya pia kutapelekea kutokuwa na hamu ama hamasa ama shauku ya kulifanya. Yaani kwa mfano wewe hapo una nyege, si ndio? Unatamani, unamwangalia mwenzako unamtamani, lakini ukikumbuka namna mnavyolifanya lile tendo, hamu inaisha. Unaona hapa na hamu, lakini hapa nikimwambia atapanda tu juu hapo, atafanya fanya papa papa, atakuwa kama kanichafua, kwa hata stories zika, kwa bora tu nikaze. Mwanaume naye kumbuka, mbona hata nikimpandia pale hata kampandia tu ile hamna hata. Kwa ile hali ya namna mnavyolifanya tendo imegeuka kuwa mazoea, afu ikawa inaboa. Kwa hiyo unaweza ukawa na hamu, lakini ukikumbuka namna mnavyolifanya nachoka. Sometimes ile style yake anayoipenda ile ya kunibongoza ile, mimi ndo siipenda, nikimwambia tu hapa tufanye atanibongoza tena. Bwana basi. Ulikuwa na hamu, hamu inakatika ukikumbuka tendo mnavyolifanya. Sasa nielewa. Huyu bwana nikifanya naye hapa nataka kumwaga maji, kitanda kizima kitaloa, nani atafua shuka hizi? Mimi kufua hata sijisikii kufua kesho bwana mimi. Kuweni na namna. Kuna wakati mtalifanya tendo mtakojoa, kuna wakati mtalifanya tendo hamtokojoa, mtaishia tu somewhere. Kuna wakati fanyeni tu tendo kama mna enjoy. Sio, unaelewa? Mnaangalia TV hapo, mara umemtania mwenzako umeenda umeukalia. Jamani, jamani. Umemtania tu, bwana, niache naangalia tamthilia hapo, umechomoa, umeendelea kuangalia tamthilia. Yaani ni vitu ambavyo kama mnaita udambu udambu. Yaani mnaviweka kama kiudambu udambu. Anapika mara umeingia jikoni pale, mara kabongoa kidogo, mara umemfanya hichi kidogo, mara bwana niache nipike. Sio lazima kila ukianza lazima umalize. Umefanya kidogo, umejisikia kuinuka kunywa maji, inaenda kwenye friji. Sio usinuke, usinuke, usinuke. Nini? Mume wangu kuna simu, chukua, toka, chukua simu. Hivyo nilimsikia kuna mwanamke juzi anasema, zamani tulikuwa tukifanya hata simu ushiki simu. Fanywa na simu uweze kushika. It's okay my friends. Kwa nini usishike simu? Shika simu. Tena mwambie mwenzako, kama huwezi kushika mwambie mwenzako slow down kidogo ili niweze kushika simu. Mwenzako anafanya zile za kushika simu sasa. Taratibu kuwa unaendelea. Shoga yangu, niko nyumbani hapa. Taratibu. Kuwe na moment tofauti. Kusiwe na ile moment mkiingia kwenye tendo kama wanyama, yani kwamba hakuna simu, hakuna TV, hakuna kuongea, hakuna kupiga story, hakuna kucheka. Sometimes hadi kwenye tendo mnataniana. Mke wangu mume wangu utanunua mguu weka juu kama feni. Mke wangu, mume wangu kiniweka style napenda, mke wangu kika style na kuona vizuri, mke wangu. Mnazungumza story kabisa, mnapiga sometimes umbea, mnaupigia pale. Mume wangu leo naombea. Nipe kama nitakupa tukilala. Mume wangu akitaka kuombea akamwambia kazi yako naijua. Mtu anapoombea kwenye kifua unamjua na nini namjua. Ndio yeye. Basi hapo aliko. Toa, toa, toa. Na unaweza ukaniambia kwamba hutojisikia kwa sababu akili yako wewe imetengenezwa kwenye bam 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 vita. Lazima mbadili namna mnavyofanya tena. Mtu hatojisikia bored. Sio, unanielewa? Mume wako karudi uko na stress nini na nini, mke wangu. Siko sawa, njoo chumbani. Umeingia chooni pale umeenda. Tendo limefanyika leo kaingia tu. Hataki kucheka. Nishawahi kupita katika mahusiano. Hii video ni kwa wakubwa jamani. Nishawahi kupita katika mahusiano ambayo mwenzangu alikuwa huko anapotoka, anaambia kabisa huko unapotoka vaa dela. Yaani ukija mlangoni nataka ukifungua tu mlango hapo hapo chuchumaa. Kama kuku, yaani ukitoka tu huko, ukifungua tu mlango ukiingia tu ndani chuchumaa hapo hapo. Kwa kuna siku mwenzangu anatokaga kwao akiwa kavaa dela, tena naambia vaa dela ndani usivae kitu. Ukija tu ukifungua mlango chuchumaa hapo hapo. Kwa zipo nyakati kama hizo tendo linaanzia hapo.
Akifungua tu karibu, kaingia ndani, kachuchumaa. Anaelewa wajibu wake. It's adventure, something to experience. Kuna vitu vipya, vitu kibao. Sometimes tu mnaangalia movie huku fingerprint zinaendelea. Sio lazima kila mwenzako akikushika tu chuchu, njoo njoo njoo. Lifanye tendo, enjoy moment. Mara nyingi mimi nasema enjoy the moment. Uzuri wa tendo la ndoa sio kufika kileleni, bali ni unafikaje. Moment unayoitumia, unatumiaje huo wakati wa kulifanya tendo. Hiyo ni kitu kingine. Sio, ushanielewa? Kubadili namna unavyolifanya tendo. Mnalifanya kitandani, muweze kulifanya sebuleni, muweze kulifanya kwenye viti, muweze kulifanya. Sometimes mnakodi hadi hoteli. Mnatoka tu mfanye ndani, bwana leo mke wangu vipi? Leo nataka tufanye zile za ki boyfriend na girlfriend. Boyfriend na girlfriend kama leo tunaenda katika ile hoteli yetu, nakumbukaga hoteli yetu ya kwanza kabisa kukutana wakati tunatongozana, leo tunaenda. Alafu tunakimbiza chumba kile kile. Sio, unanielewa? Haijalishi una umri gani. Kuna watu wana umri fulani wanasemaga haya ni mambo yanayoboost pia mahusiano yenu. Kama amelala kuna vitu fulani vitaboost. Mnarudi katika ile hoteli mliokutana zamani, mnaenda kuwekana kule. Mna enjoy. Leo mnaenda kutoka vacation, mnaenda kuwekana huko. Leo mnaenda kuwekana. Yaani ni namna. Kuna namna ya kubadili mitindo ya ufanyaji wa tendo, kuna mazingira, kuna vitu vingi kimsingi lazima uweze kuvibadilisha. Japo naamini hata uvibadilishe vipi, kuna wakati vitakuwa vinajirudia. Lakini maana yangu mimi, usifanye kwa mtindo ule ule kila siku. Yaani kila siku mwanamke wako anakujua tu ukitaka wewe. Sometimes mwanamke upo kwenye usingizi, mtu kalala na koroba. Anastuka mtu kama anabakwa. Sometimes anastuka kama jinamizi, kumbe ndo mume wewe yuko juu hapo. Mume wangu hata hujaniamsha. Mume wangu vipi? Sometimes mnaweza hata mkauana kwa pressure. Mtu anastuka mwenzako, siwezi ukajua mmevamiwa jamani. Au mume wangu mtu kakutana huku, kakutana huku, waya. Kwa hiyo inakuwa inachosha kama mtalifanya kwa namna ile ile. Na tendo la ndoa mkilifanya kwa namna moja ile ile kama nilivyosema, hata ukijisikia hamu na shauku ya kufanya hilo tendo, ukikumbuka namna mnayofanya itakupotezea hizo hamu. Na hapa ndo mahala ambapo watu wengi wanakosa uvumilivu. Kama jambo la kwanza nilokuambia, wanakosa uvumilivu wa kushindwa kulitawala tendo na kutafuta watu wengine watakoweza kulifanya kwa namna tofauti. Na nikwambie tu ukweli, wakati mwingine mumeo ama mkeo akusaliti wewe kwa sababu hakupendi ama hauwezi kumfanya vizuri, bali mazingira. Kuna msanii fulani maarufu sana na nadhani wengi mshawahi kusikiaga hii interview yake, ashawahi kusema yeye anaenjoy sana tendo la ndoa akilifanya katika eneo la wasiwasi. Yaani hapendi kufanya tendo la ndoa akiwa comfortable. Kwa hiyo akiwa kitandani hajisikii, japo anajisikia lakini anaenjoy sana hizo moment. Maana yake ni nini? Labda mmeenda bar, mmetoka, mtaenda kwa nyuma kidogo, mtalifanya, mtaona kama tutaonekana, ama mmekaa mnajifanya mnapiga story pale na wenzenu, kumbe tayari kisha uvua kisha ukalia. Watu wanajua mnapiga story, anajifanya anajitingisha tu. Watu wanapigana miti hadi kwenye daladala. Enzi za ujana huko, kwenye zile beach zile, kwenye safari ya beach. Hey, umempakata Mwajuma sio Amina? Oh, my friend, tena Amina anajua kabisa muda wa kupakatwa mimi na kifunga kile kimtandio changu nichogelea kile. Watu wanasogeza underwear pembeni, watu wanafanya vitu. Watu wewe, watu wanashangilia, kumbe watu wanamaliza vitu Mungu. Kwa hiyo wapo, kuna moment watu wanazipenda tu katika maisha yao. Kwa hiyo hizi ndio sababu ambazo kama zikikosekana wewe kubadili badili namna unavyofanya mitindo yako, kutawafanya watu waanze kufikiria tutoke nje. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anatoka nje sio kwa sababu hakupendi au umridhishi, bali anataka kuexperience tu ile hali mpya tu ndio inamfanyaga aone kwamba subiri niende huko. Usikute hata uko nje hawamfikishi kama unavyomfikisha wewe. Lakini kwamba hapa si nyumbani kila siku kitandani. Hebu nikajaribu kwenye gari na nini, naye ana gari, Sudi ana gari, kwenye gari nakuja na noga, ukikivusha tikiti hivi. Yaani kuna mazingira fulani ndio ile nasema ukishindwa kulitawala tendo linakutawala. Kuna mazingira fulani anamtawala na kumtengenezea picha ya yeye kuhitaji kustarehe kwa namna hiyo. Na haya nayasema sio kwa mtu mmoja mmoja, kwa kapu, kwa watu wawili. Mnaweza pia mkaitazama hii video nyinyi wote. Hilo ndio tatizo la Afrika. Waafrika hawapendi kuelekezwa. Yaani ukichukua hii video ukataka kumuonesha bwana wako au mume wako, atakwambia wewe vipi, nenda kwake basi. Nenda kwa mwalimu wako akakufanyia yeye basi. Wewe vipi wewe? Afu wewe kumbe atakuona malaya. Hiyo ndio tatizo sasa tunakosana na wanawake. Wanaume tukubali kujifunza, wanawake tukubali kujifunza. Na inapokuja wakati wa kujifunza katika jambo jema, Shirikianeni. Mume wangu, kuna video nimeiona, nadhani hii video inatuhusu kwa hali yetu sisi na muda wetu, nadhani kuna haja ya kuupdate vitu, na mwenzako akaiona asikujaji kusema kwamba wewe malaya ama wewe vipi umempenda nini, akaichukulia ni kama sehemu kweli yenu ya kujifunza. Mwanaume umeona hii video, unamtumia mke wako, mbona mke wangu iangalie, naona mshikaji kaongea kitu muhimu, kuna haja ya sisi kufanya kitu. Sio, ushanielewa? Kwa hiyo tukubali kujifunza kwa pamoja, sio mwanamke anajifunza mwenyewe, mumeo hajifunzi, hatuwezi kujenga. Wapo wanawake wananiletea kesi mimi mpaka nawaambia hiyo kesi mimi sio kuongea na wewe, mimi wa kuongea na mumeo, kwa sababu mimi nikiongea na wewe huwezi kunisaidia, huwezi kuniambia tatizo, lakini anaogopa kumwambia mumewe. Sasa tunaishi katika familia ambayo kila mtu anajifunza kimpango wake. No, ifike wakati sasa tunaungana pamoja na kujifunza kwa pamoja, kwamba mke wangu kuna hii changamoto, nimemsikia huyu jamaa, nadhani kuna haja ya kutumia hii mbinu ili wote lenu liwe moja na lugha yenu iwe moja. Kwa nakushauri leo, ili somo mtafute mwenzako, mshare pamoja na mbadili mambo. Sawa sawa. Kwa hiyo leo nitaka kuongea tu swala la tendo la ndoa, kukujulisha kwamba inachosha. Kwa kama umejihisi kuchoshwa na tendo la ndoa ama kuchoshwa na mwenzako, jua kuna hayo mambo mawili. Moja, labda tendo linakuendesha zaidi. Mbili, labda mbadilishi namna mnavyolifanya hilo tendo. Kwa hiyo nikakwambia pia namna ya wewe unawezaje kuliendesha hilo tendo ili usianze kujisikia vibaya juu ya hilo tendo. Lakini la pili nikakwambia namna ya kuweza kulitamani hilo tendo ama kulifanya katika namna ambayo itawabadilishia mazingira, msilichoke kihivyo. Ndio hiyo kubadili namna ya mnavyolifanya, msifanye kwa namna ile ile wakati wote. I hope kuna kitu umekipata katika hii video. Natamani hii video isiwe ya peke yako, share na mwenzako, share na marafiki zako, na pia uniambie kwenye comments kitu gani umekipenda sana katika hii video ya leo, kitu gani umejifunza katika hii video ya leo, na kitu gani utaenda kukipambania na mwenzako katika hii video ya leo. Na je, utaweza kwenda kumshirikisha mwenzako haya mambo tuliyofundishana leo hapa? Utaandika katika comment, pia tutajifunza kwa pamoja, na yule ambaye ame experience yanayoongea basi pia naye atakuwa shuhuda hapo wa kutuambia na tuweze kujifunza wote kwa pamoja. Hadi wakati mwingine tena, naitwa Mwombeki Crispin, mimi ni mwalimu na ni mshauri. Bye bye.